Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ninatamani sana haya maneno nayofundisha na tunayoyaomba tuyachukue katika imani. Wakati Mungu anazungumza maneno haya na watu wale ambao tunawasoma, hawakuwa watu wa ajabu, walikuwa kama sisi hivi. Haleluya. Walikuwa waamini tu kama sisi. Wana wa Israeli wale walikuwa waamini tu kama sisi, ambao Mungu alikuwa anawaambia mambo makubwa sana, mambo makubwa sana. Na wale watu waliyachukua, waliamini. Japokuwa mara kadhaa tunaona mahali ambapo wakati mwingine walisahau, imani zao zikatindika, wakakosea, lakini ukweli ni kwamba Mungu aliwapa ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli kwamba Mungu aliwapa ile nchi kwa sababu walikuwa wanaweza kujua anayezungumza ni Mungu. Hilo hawakuwa na mashaka nalo, na waliondoa ule ukawaida wao. Walikuwa wanajiona kwamba sisi ni watu maalum, tumetoka mahali na kuna mahali tunakwenda. Walipotoka Misri hawakusahau kwamba wametoka Misri, walikuwa wanajua tumetoka Misri, si ndio? Walipovuka bahari, walivuka bahari. Halikuwa jambo la kiroho, lilikuwa ni jambo la wazi kabisa, wamevuka bahari. Na walipovuka bahari, waliomba maneno kama hivi hivi tunavyoambiwa. Waliambiwa songa mbele, endelea mbele. Wakati huo bahari haijaondoka, waliambiwa endelea mbele. Walikuwa wamesimama wanalia walipoona majeshi ya Farao yanakuja kwa nguvu nyingi, halafu mbele yao kuna bahari, halafu wanajua sasa tumeshazingirwa, tumeshawekwa katikati. Neno la Mungu likaja kwa Musa likasema, Musa, usinilie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Musa akamwambia tuendelee mbele, Mungu amesema tuendelee mbele. Haleluya. Watu wakaanza kutembea, watu wakaanza kutembea, wanaendelea mbele. Mungu akamwambia, wakati wakiendelea mbele, wewe inua fimbo yako juu ya bahari, halafu bahari itagawanyika. Ninaamini Mungu asipotusaidia kwenye ufahamu wetu tukamwamini vizuri, hata bahari ikigawanyika tutashindwa kuingia, kwa sababu bahari ni bahari. Unahitaji uwe na imani kwa Mungu kuingia kwenye bahari, hata kama imetengeneza barabara, kwa sababu utaingia. Je, ikiachia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu bado bila hiyo imani, kuna watu wangekataa kuingia hata kama imegawanyika, kwa sababu hawajui kwamba humo katikati, je, ile nguvu imeishika itaachia na inarudi, maana yale ni maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walienda kwa sababu walijua Mungu amesema, na wakaamini tutaingia na tutakuwa salama. Wakaingia. Wamisri nao walipokuja nao wao hawakuwa muujiza ni wa kwao, lakini waliingia na wao. Mungu alipoona wa kwake wameingia na waovu wameingia, akawatenganisha. Akafanyaje? Maneno kama hayo mkiyasoma mnaweza kuwa na imani kubwa kwa Mungu. Maneno kama hayo ukiyasoma halafu una akili ambayo imemwona Mungu kama Mungu na ikamtazama kama Mungu na ikamwamini, yani utaendelea bila hofu, kwa sababu Mungu anajua kutenganisha waovu na wema. Mungu alipoona wanawaijia aliwatenganisha.
Ile wingu lile ambalo mchana lilikuwa linakuwa, mchana linakuwa wingu, usiku linakuwa nguzo ya moto. Nadhani yale masaa yalikuwa yanaelekea usiku, maana ligeuka kuwa nguzo ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguzo ya moto ilikuwa inatangulia mbele yao, ikaamua kuja nyuma yao. Umeniona? Waisraeli wanakomea hapa, nguzo ikasimama hapa, halafu Wamisri wanaanzia huku. Halafu ikahakikisha huku upande wa Misri imeweka giza, halafu upande wa wana wa Israeli imeweka nuru.
Amen.
Inawaka, maana yake inawaka upande mmoja. Ilikuwa inaitwa nguzo ya moto, lakini ikaamua tu kuwaka upande mmoja. Upande mmoja haiwaki, alafu upande wa pili ndio inawaka. Kwa hiyo inatoa nuru upande huu, halafu upande huu imetia giza. Kuna mtu amewahi kusafiri ziwani usiku kwenye meli? Unaonaje ukienda kuangalia nje? Panatisha, kwa sababu hata huoni ni wapi ni wapi, hata huwezi kujua mko wapi. Sasa fikiria wa Misri, majeshi yameingia baharini, maji yako huku na huku, halafu ni giza, hawaoni mbele yao. Haleluya! Bado na kichwa ngumu na roho ngumu, wakazidi kwenda hivyo hivyo gizani. Mungu akaamua kuondoa magurudumu kwenye magari yao. Na mimi naomba tuamini. Mwambie jirani yako uko salama. Kama kuna mtu anakutisha wewe mwangalie tu, mdharau. Ni mdogo mno. Ni mdogo mno. Haleluya. Mimi nasema Mungu akiwa upande wetu, hivi nani anakuwa juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, nani anakuwa juu yetu? Jina la Yesu libarikiwe. Ni salama. Mwambie jirani yako ni salama. Mwambie ni salama. Ni salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani haya maombi tunayoomba, Mungu atakupigania tu. Mungu atakupigania tu. Asubuhi nimesema atakayekuja juu yako, mbele yako, akuzuie, atamfanya kama Waamaleki. Ataondoa kumbukumbu lake. Kumbukumbu lake litafutwa. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo ni Biblia. Na hayo mambo Mungu aliwahi kuyafanya. Halafu taniambia sasa hiyo si agano la kale. Muulize Herode ndio ujue ni agano la kale. Kama utakutana Herode sehemu muulize, haya mambo ni agano la kale au ni ya siku hizi? Kwa sababu nimeandika kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12, Herode akaendelea au akazidi kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Kufanyaje?
Tenda mabaya.
Kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Watu wa kanisa. Wangapi ni watu wa kanisa? Unajisikia ni mtu wa kanisa kabisa? Una hakika? Una hakika ni mtu wa kanisa? Kama una hakika ni mtu wa kanisa, tunatembea pamoja. Wale wa mguu pande mmoja nje mwingine ndani, hao sio watu wa kanisa. Bahati nzuri hapa hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini watu wa kanisa, kuna watu wanaitwa watu wa kanisa. Haleluya. Kama Mungu akiangalia moyo wa mtu anamkubali huyu ni mtu wa kanisa.
Kuna watu mimi najua Mungu akiwatazama anakubaliana nao, anajua kabisa huyu ni mtu wa kanisa. Haleluya. Biblia inasema Herode akaendelea kuwa anawatenda mabaya watu wa kanisa. Akanyosha mkono akamkamata nani yule Yakobo, akamuua kwa upanga. Watu wakamsifia. Akataka kuendelea. Sema akataka kuendelea. Akitaka kuendelea, zamu hii sio kama mwanzo. Haleluya. Akamkamata Petro akamweka ndani. Akikusudia, ilikuwa ni kipindi cha Pasaka kama hiki hiki. Sema kama hiki hiki. Kipindi cha Pasaka. Akikusudia Pasaka ikipita. Na hizi kama ilikuwa tu ni mwaka mmoja baada ya Yesu kuondoka. Maana Yesu aliondoka kipindi, alikufa kipindi cha Pasaka. Kwa hiyo Pasaka inayofuata lazima iwe mwaka unaofuata. Haleluya. Kwa kipindi cha Pasaka. Akitaka Pasaka ikipita amtoe amuue na Petro. Kanisa likafanya hiki hiki tunachoomba sasa hivi. Likafanya hiki hiki tunafanya. Biblia inasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Tunaomba siku 21. Tunaomba, tuna kitu tunataka kitokee kwa jina la Yesu. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kitu kilichofanyika, Petro akafunguliwa. Hilo hilo halikumtisha Herode. Petro akafunguliwa, wakashangaa shangaa, lakini haikuwatisha sana. Kaendelea na mambo yake. Akaenda kutoa hotuba sehemu. Wanahistoria wanasema palikuwa ni kule Kaisaria. Akaenda kule Kaisaria kutoa hotuba, anakutana na watu wa Sidoni. Mungu alituma kitu kidogo tu, kidogo tu, sema mdudu. Chango ni mnyoo fulani hivi. Biblia imeandika mnyoo. Biblia za Kiingereza. Kiswahili imeandika chango, Kiingereza imeandika mnyoo. Ule mnyoo ukamng'ata. Kilichotokea hakuna anayejua, lakini alifia pale jukwaani. Herode alifia jukwaani, anahutubia. Kwa nini? Amedhani ni jambo dogo watenda mabaya watu wa kanisa. Amedhani ni jambo unaweza ukalifanya ukaendelea kulifanya kwa siku zote, watenda mabaya watu wa kanisa. Ninawatia moyo watu wa kanisa, tembeni kifua mbele, mko salama, mna mtetezi naye anayewatetea ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayewapigania ana nguvu. Sasa bado nina kampeni ile ile ya kuua majitu mpaka Mungu atakaponiambia basi imeisha. Na kampeni ile ile ya kuua majitu. Nina kampeni ile ile ya kuua majitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Majitu, naomba twende na wewe katika Biblia yako hiyo uliyoshika, twende kwenye kitabu cha Ayubu nikuonyeshe majitu yalikotokea. Tusafiri pamoja kidogo kwenye maandiko. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7.
Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Sema wana wa Mungu. Nataka nikupeleke uone majitu yalitokea wapi. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Jambo hilo linakudhihirishia kwamba hapo mahali mazungumzo yanafanyika hapakuwa duniani. Tunakwenda pamoja. Shetani anajibu anasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Kwa hiyo hapo anapoongea na Mungu lazima ujue sio duniani, hapakuwa duniani. Na kwa hiyo kama hapakuwa duniani, hao wana wa Mungu waliotajwa hapo hawakuwa wanadamu. Sawa? Hapo hapakuwa duniani. Na kwa hiyo lazima ujue kwamba hapakuwa duniani, maana yake hao wana wa Mungu wanaotajwa hapo hawakuwa wanadamu. Haleluya, haleluya. Naomba usome tena Ayubu hiyo hiyo 38 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume, nami nitakuuliza neno nawe uniambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeweka jiwe la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Mungu anataja wana wa Mungu wakati wa uumbaji. Maana yake hapa hakuna mwanadamu ameshaumbwa. Kwa hiyo maneno ukiyasoma vizuri unagundua Mungu anamuuliza Ayubu mambo ya kipindi hakuna mwanadamu ameshaumbwa. Mungu bado anaumba. Haleluya. Anaumba dunia na kuweka misingi yake na vitu kama hivyo. Kuna watu kuna viumbe vinaitwa wana wa Mungu kabla watu hawajaumbwa. Hiyo lazima endelee kukwambia wana wa Mungu hao si wanadamu. Mungu anaongelea uwepo wa wana wa Mungu wanaimba wakati bado anaumba dunia na watu hawajaumbwa. Kuna wana wa Mungu wanaimba. Kuna wengine wanaitwa nyota za asubuhi wanaimba. Haleluya. Hao wana wa Mungu wanaotajwa hapo si wanadamu. Sisi tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Haleluya. Lakini hawa tunaowasoma hapa hawakuitwa wana wa Mungu kwa namna hiyo. Twende Mwanzo sura ya 6. Ikawa mstari wa kwanza naanzia hapo. Nitasoma mpaka mstari wa 5. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu, ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana, ndio watu waliokuwa hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi. Nilikuwa nimesema mpaka mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, Biblia inazungumza makundi mawili. Kuna kundi naita wanadamu na kuna kundi naita wana wa Mungu. Wanadamu walipozaa, miongoni mwao wakawepo mabinti. Halafu kundi lingine hilo linaloitwa wana wa Mungu likaanza kuoa binti za wanadamu. Haleluya. Hilo ambalo hawana wa Mungu ambao tumesoma, Mungu anamuuliza Ayubu, ulikuwepo wakati wale wana wa Mungu wanaimba, wakati bado ninaumba dunia? Ulikuwepo wakati mimi bado napiga misingi ya dunia, halafu wana wa Mungu wanaimba? Ulikuwepo? Haleluya. Sasa hao wana wa Mungu, hilo kundi la hivyo viumbe vinaitwa wana wa Mungu, vikawepo duniani kipindi cha hiki cha mwanzo hapo tuliposoma sura 6, wakati watu wanaongezeka duniani, wamezaa na mabinti, wamezaa miongoni mwa watoto wale wazaa wamo na mabinti pia. Hao wanaoitwa wana wa Mungu wakaanza kujitwalia wake kutoka miongoni mwa binti za wanadamu, wakazaa nao watoto. Haleluya. Alafu Biblia inaruki nasema miaka hiyo kulikuwa na Wanefili. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukisoma ukaelewa maneno hayo, unaanza kugundua katika wale watu, zile roho au vile viumbe vilivyokuwa vinaitwa wana wa Mungu, ambavyo kwa lugha nzuri tunayoijua wote vinaitwa malaika. Haleluya. Vile viumbe vinaitwa malaika, ndivyo jina lake lingine katika lugha ya kibiblia ya zamani hizo vilikuwa pia vinaitwa wana wa Mungu. Haleluya. Lakini miongoni mwa hao viumbe wanaoitwa malaika wapo ambao walimwasi Mungu, wakaondoka katika mamlaka ya Mungu, wakaasi. Hao ndio hasa Biblia inawataja wana wa Mungu waliokuja kuoa binti za wanadamu. Tunakwenda pamoja. Wakazaa. Sasa swali litakuja, malaika wanaoa tena? Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa twende kwenye theolojia hiyo, ni kubwa, lakini labda itoshe tu kusema kwamba hakuna mahali popote Biblia imesema. Biblia imesema tu kwenye lugha ya Yesu, kwenye maneno ya Yesu, mbinguni hawaowi wala kuolewa. Sawa? Lakini haijasema, inasema pia kwamba tunapoenda mbinguni tunakuwa kama malaika. Umesoma hayo maneno? Bali hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika. Ndiyo maneno Yesu alisema. Haleluya. Swali, je, mtu akifa akiwa wa kike akienda mbinguni anapoteza hali yake ya kuwa mtu wa kike. Maana tunapewa miili ya roho, lakini sura zile zile, hata ukimkuta unamjua huyu alikuwa fulani. Haleluya. Tutaitwa majina yetu na majina yanabaki haya haya, na sura inabaki ile, ila mwili tu ndio haufi, kwa sababu ni mwili wa roho. Haleluya. Aliyekuwa Musa tamuona ni mwanaume vile vile. Ukienda mbinguni leo ukauliza nionyesheni Musa, hata kuja mwanamke wala kiumbe kisicho na jinsia. Haleluya. Atakuja Musa katika sura hiyo ya kuwa mwanaume, maana alikuwa mwanaume. Kitu pekee hakipo ni kwa sababu kule mbinguni hakuna kuoa wala kwa sababu huwa kama malaika. Kwa maana kwamba malaika hawaoi wala hawaolewi. Kwa hicho kitu ili kitokee lazima malaika awe ameasi. Malaika ambaye hajaasi hawezi kuoa wala kuolewa. Tunakwenda pamoja. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka ujue pia kwamba malaika, hasa nadhani malaika wote walioasi na ambao hawajaasi, wana uwezo wa kujifanya umbile la mwanadamu na la mwili. Hilo nadhani tunakubaliana. Mwili kabisa. Unajua walikuja kwa Ibrahimu wakala kabisa nyama, lakini walikuwa ni malaika. Akishavaa mwili kabisa wa mwanadamu na nyama anakula na maziwa anakunywa, na walikuwa ni wanaume wote. Huku kwenye ulimwengu wa sisi tunaofanyaga deliverance, ndio tulikuja kugundua baadaye kwamba yapo majini ya jinsia ya kike na ya kiume. Mengine yaitwa Zuhura, mengine yaitwa Sharifu, lakini Subiani hapo Kuruthumu, sijasikia Kuruthumu. Yapo mengine yanaolewa na wanadamu na mengine yanaoa wanadamu. Wale tunaofanya deliverance hiyo sayansi tunaijua vizuri. Yapo yanaoa wanadamu, yapo yanaolewa na wanadamu. Lakini kwenye Biblia ukisoma tunakuta malaika wote Biblia imetaja wachache, haijataja malaika wote. Malaika ni mabilioni. Wametaja wachache tu kwa shughuli fulani walitumwa kufanya, malaika Gabrieli, malaika Mikaeli, hao kwa sababu tu ya zile shughuli wote wanaonekana kwanza ni wanaume. Hata walipokuja walikuwa wanakuja kabisa ni wanaume. Haleluya. Wale malaika walienda Sodoma kuchoma. Biblia imetaja wazi walikuwa wanaume. Haleluya. Walitembea kabisa wakaingia nyumbani kwa Lutu, na watu wakaona kabisa wanaume wawili wameingia nyumbani, kumbe ni malaika. Wakaingia nyumbani kwa Lutu wakaishi kabisa kama watu, wakalala hapo. Wenye dhambi wa Sodoma wakasema watoweni tuwajue. Haleluya. Kwa hilo linajulikana, malaika wema na walio wabaya wanaweza kufanya hilo. Kwa ndicho kilichotokea. Malaika hawa walikwenda wakajifanya watu, kumbe sio watu. Hawatu hawatoki kwenye kizazi cha Adam kupitia Seti, wakakutana na wengine wanaotoka kwenye kizazi cha Adam kupitia Seti, wakachukua binti zao, halafu wakazaa. Walichokizaa, wakazaa kitu ambacho ni mwili tu kinao, lakini ni ushetani kwa 100%.
Tofauti tu ni kwamba wana mwili. Ndio maana nimewaambia mara zote, haya majitu hayakuwepo na kitu ndani mwao kinaitwa kucha Mungu, kwa sababu chimbuko lao ni mashetani. Wanatoka kwa mashetani na ni mbegu ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye mambo yalipokuwa yameharibika, dunia imeharibika kwa sababu yao. Dunia ilichafuka sana kwa sababu yao. Walizaana, kuzalia hao Wanefili, majitu makubwa hayatoki kwenye line ya Seti, kwa sababu kizazi tunachokifuatia kwenye Biblia kilichotajwa ni cha Seti. Haleluya. Kile cha Kaini kimetajwa kidogo mwanzoni mwanzoni, baadaye wakakiachia hapo. Biblia iendelee kukiongelea tena. Dunia ambayo tunaiongelea sasa hivi na watu wote tunaoongelea, tuliopo wote ni line natoka kwa Seti. Baada ya Kaini kumua Habili, baadaye akazaliwa Seti. Wote tuliopo tunatokea kwa Seti. Wale wa Kaini walitajwa mara mbili, wachache wachache, baadaye si walipotelea wapi? Biblia haiwataji tena. Haleluya. Halafu napata kitu kingine kimetokea cha watu wakubwa warefu majitu, nao hatujui pia kwamba wametokea wapi, kwa sababu hawatoki pia kwa Seti, wameingia. Ni kitu kingine kigeni kimeingia kwenye laini ya wanadamu, lakini hakitaji kwenye Seti akamzaa fulani na fulani akamzaa fulani na fulani akamzaa fulani. Ukioni, unakiona tayari kimetumbukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kizazi cha mapepo, malaika walioasi, kilichoingiliana na wanadamu kikazaa watoto, watoto ambao si wanadamu wa kawaida, na ndani mwao hakuna mbegu ya uungu, ndani mwao kunaishi mbegu ya ushetani. Kazi yao ni kuharibu kila kilicho cha kimungu. Kila anachofanya Mungu wao wanataka kuharibu, na mpango na mkakati wao ni kuharibu wanadamu, kwa sababu Yesu atazaliwa kwa wanadamu. Mungu alikuwa ameshatabiri katika bustani ya Edeni ya kwamba uzao mwanamke utamponda kichwa shetani. Kwa hayo majitu yalitokea kwa lengo la kutengeneza confusion ili wanadamu waharibike, halafu ile mbegu ya mwanamke isitokee. Vita ilikuwa pale. Jina la Yesu libarikiwe. Hayo majitu yakawa na uwezo wa kuzaana. Kama nilivyosema asubuhi, si kwamba watu wakubwa hawapo. Kuna watu anaweza kutokea akawa giant, lakini ukimfuatilia kuanzia baba yake ni mtu wa kawaida, mama yake ni wa kawaida, wadogo zake ni wa kawaida, dada zake ni wa kawaida. Unajua tu hii ni jambo limejitokeza tu kwenye jinsi. Huyu sio giant kwa maana ile ya wale. Tofauti ya mtu unaweza kumuona ametokea kuwa na umbile kubwa kwa sasa na wale, ni kwa sababu wale wanazaa na wale wale siku zote. Ni spishi maalum, ni uzao maalum wa peke yake. Akizaa binti yake ni jitu, akizaa kiume ni jitu, akipata mjukuu ni jitu, akipata kitukuu ni jitu, yote ni majitu, yanazaana majitu kwa sababu ni mbegu ya majitu. Sasa yale majitu yalikuwa, sijajua kwa nini, au labda Biblia inaongelea nchi ile zaidi kuliko nchi zingine, yalikuja kukaa sana maeneo hayo ya ile nchi ya Kanaani na maeneo machache yanayozunguka Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakawa mengi hapo. Kwa mfano Bashani ukisoma, ngoja nisome, wale msiotumia Kiingereza Kuna wakati mwingine neno lingine linaweza kuja ukalikosa, lakini ukienda tafsiri yake kwenye lugha nyingine ukakuta unakutana kitu ambacho kinakupa kuelewa zaidi. Naomba tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 3. Nianze na mstari wa 11 au nianze mstari wa 8. Tukaitwaa nchi wakati huo katika mikono ya hao wafalme wawili wa Waamori walikuwa ng'ambo ya Yordani, tokea bonde la Arnoni mpaka kilima cha Hermon. Na hiyo Hermoni Wasidoni huita Sirion na Waamori huita Seniri. Miji yote ya nchi tambarare na Gileadi yote na Bashani yote mpaka Saleka na Edrei, nayo ni miji ya ufalme wa Ogu katika Bashani. Kwani aliyesalia katika mabaki ya Warefai ni Ogu pekee, mfalme wa Bashani. Tena kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa ni mikono 9. Tunasema kwa Kiingereza 9 cubits. Cubits ni dhiraa, lugha nyingine ya cubit ni dhiraa. Dhiraa 9. Na dhiraa ni kama nusu mita. Haleluya. Kitanda chake kilikuwa kitanda cha chuma. Kitanda hicho je, hakiko katika Raba kwa wana wa Amoni? Urefu wake ulikuwa ni mikono 9 na upana wake mikono 4, kwa mfano wa mkono wa mtu. Nayo nchi hiyo tuliitwaa ikawa miliki yetu wakati huo, tokea Aroeri iliyo kwenye bonde la Arnon na nusu ya nchi ya milima ya Gileadi na miji iliyokuwamo niliwapa Warubeni na Wagadi, na nchi ya Gileadi iliyobaki na Bashani yote, maana huo ufalme wa Ogu niliwapa nusu ya kabila ya Manase, nchi yote ya Argobu, nayo ndiyo Bashani yote, na nchi hiyo yaitwa bonde, yaitwa nchi ya Warefai. Sasa hilo neno limeandikwa nchi ya Warefai, inasema which was called the land of giants. Warefai walikuwa ni majitu. Kwa nchi yao iliitwa nchi ya majitu. Kwa majitu yalijieneza. Sina muda wa kueleza maandiko yote ya majitu, lakini Biblia yako inayo maneno hayo yote. Upande ule wa ng'ambo, hiyo nchi inaitwa Bashani yote ilikuwa ni nchi ya majitu. Ukija Yerusalemu, Yebusi, walikuwa wanaishi majirani. Kulikuwa na bonde linaitwa bonde la Warefai. Ilikuwa ni nchi inaitwa bonde la majitu. Ukienda Kiriath Arba ambayo ni Hebron, nchi yote ile ilikuwa ni kundi lingine la majitu linaitwa Wanefili. Wanefili sio Warefai, walikuwa ni jamaa za majitu, kabila tofauti tofauti. Hawa Nefili walikaa Kiriath Arba, ndio Hebron, walikaa Gaza, walikaa Gathi na maeneo yote ya upande ule wa kando ya bahari, walikuwa nakaa huko. Kuna ng'ambo nyingine, kuna majina mengine nayasahau, ya majitu, kuna Waavi, kuna mani, yalikuwa majitu ya kabila tofauti tofauti. Haleluya. Mungu akawapa watu wake nguvu. Ilikuwa ni lazima wawaue. Ilikuwa ni lazima wawaue. Kwa hiyo wakati wanatoka Kanani, wanatoka Misri kuja Kanani, wakati wanaingia kwenye ile nchi, walianza kukabiliana na maboma makubwa ya watu yamejengwa na watu wasio watu wa kawaida. Wanakutana na miji walioijenga haifanani kwamba imejengwa na watu wa kawaida. Walipowaona kumbe sio watu wa kawaida. Na Mungu anajua hawa ni mbegu ya shetani, ni mbegu ya shetani. Mungu akatoa maelekezo, muwaue na msibakize hata mmoja. Bahati mbaya waliwabakiza. Hao tunaokutana nao wanapigana Daudi, enzi za Daudi, walibakizwa na wale akina Yoshua. Yoshua alipokuja waliua mengi sana, walikuwa wanaangamiza karibu kabila zima au eneo zima la nchi ya majitu, wanawaangamiza karibu wote. Lakini kwa sababu zile zile za udhaifu ambao mnaujua kwenye Biblia, walikuwa hawawamalizi. Haleluya. Matokeo yake yakazidi kuwepo, na majitu yale inaonekana, sijafanya study vizuri, lakini inaonekana aliyekuja kuwamalizia ni Daudi, kwa sababu katika kipindi cha Daudi kwa sehemu kubwa ile nchi yote ya Wafilisti, ukizungumza nchi ya Wafilisti ulikuwa unazungumza Gaza, unazungumza Ekron, unazungumza Ashkelon, unazungumzia Timna, Gathi. Ukanda ule wote ulikuwa ni ukanda wa nchi ya Wafilisti. Na humo ndani ya Wafilisti kulikuwa na majitu jamii ya wana wa Anak, haleluya, ambao ni Wanefili, ambao wanatoka kwa yale tumeyasoma sura 6 Mwanzo, kabla ya gharika. Nataka nikutazamishe kitu uanze kuona jinsi shetani alivyo hatari ukicheza naye. Haleluya. Moja ya sababu za Mungu kuleta gharika ni kwa sababu Wanefili walikuwemo duniani siku hizo. Haleluya. Na Wanefili walikuwa wanafanya kila kitu cha kishetani. Ndio maana Mungu anasema mawazo ya mwanadamu siku zote ni mabaya, kwa sababu mwambukizo wa yale majitu na kule kuchangamana na wanadamu kulikiharibu kizazi cha wanadamu. Haleluya. Na Mungu akaua watu wote wa kawaida pamoja na majitu, akahakikisha hakuna aliyebaki isipokuwa Lutu na Nuhu na familia yake. Halafu nakuja kwa wakati wanakwenda kupeleza nchi miaka maelfu mbele, unakuta tena Wanefili. Wanefili wale wale walioangamia kwa gharika wapo tena. Wamezaliwa na kizazi gani? Maana kwenye kizazi cha Hamu hawamo, kwenye kizazi cha Shemu hawamo, kwenye kizazi cha Jafeti hawamo. Uzao wote wa Lutu unazaa wanadamu wa kawaida, na yale yaliyokuwepo kabla ya Lutu yameangamizwa na gharika. Halafu nakuja huku mbele, watu wanakwenda kupeleza nchi, wanasema tumeona wana wa Anaki tena, wale Wanefili tumewaona kule.
Wametoka wapi na walioangamizwa miaka ile? Miaka zaidi ya sijui elfu ngapi imepita, walikufa wote. Ndio ujue kwamba shetani sio kitu cha kuhurumia. Haleluya. Wanefili wapo tena. Walikufa kwenye gharika wakaisha, wapo tena. Haleluya. Wamerudi tena. Hawajazaliwa na yeyote kwenye uzao wa Nuhu, lakini wapo. Si kizazi chochote kutoka kwenye familia ya Nuhu. Wale sio Wahamu wale. Kulikuwa na Wakanani wa kawaida ambao ni Wahamu. Haleluya. Wayebusi hao, wanani, Waamori, wa nini walikuwepo. Lakini kuna watu si Wahamu. Wanaitwa Wanefili. Wengine wanaitwa Warefai na wengine na wengine. Lazima kiwe chuma. Nina. Upana mita 2 yani. Tutakwenda pamoja. Yule Goliathi aliyeuawa na Daudi inakadiriwa alikuwa na futi 10 hadi 13 urefu wake. Hao sio watu. Haleluya. Na wanazaa hayo hayo. Wake zao ni wa hivyo, watoto wao ni wa hivyo, na wajukuu zao ni wa hivyo, yanazaana hayo hayo. Yalitoka wapi na yalikufa kwenye gharika? Maana yake wale waliozaa kule mwanzoni kabla ya gharika walirudi kuzaa tena, kwa namna ambayo Biblia haijaieleza. Haleluya. Walirudi tena wakazaa kwa wanadamu, wakayazaa tena majitu yao na kabila ile ile Wanefili waliokuwepo kabla ya gharika wakatokea tena na gharika iliwaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapoongea kwamba, ukiona tunaongea wana wa Israeli walitakiwa wasifanye uzembe ili wapate ile nchi, walitakiwa wasifanye uzembe, waue majitu yale. Ndivyo ilivyo kwa kanisa leo. Kuna vitu kanisa lazima liue kwa jina la Yesu. Kuna maombi kanisa lazima lifanye ya kutamalaki haki zao, nafasi zao. Haleluya, haleluya. Kuna michezo ya kishetani kanisa lazima lifike liseme hii tunaua kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kuna mahali watu wa Mungu wafike tuone hii si kawaida. Hapa kuna majitu fulani hivi. Unajaribu kuendelea, huendelei. Unajaribu kukazana, hukazani. Unajaribu kukua kiroho, hukui. Unajaribu huduma inafia hapo. Unajaribu vitu mbalimbali havisogei. Lazima ujue kuna kitu ambacho kimechukua nafasi na lazima ukabiliane nacho kwa jina la Yesu. Mungu aliposema kwamba ninawapa Pasaka na mtaondoka kwenye utumwa huu, hawakuondoka kwa urahisi. Mungu aliua kwanza wana wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa Misri. Yaani haikufanyika amani na mabembelezo. Mungu alituma wakati kuna wengine amewaambia mtakuwa na damu ya kondoo kwenye milango yenu na halafu mtakula nyama ya Pasaka usiku huo. Huku upande wa pili Mungu anapita nyumba kwa nyumba kuua wazaliwa wa kwanza.
Ndio namna ya kutoka. Haleluya. Ndio namna ya kutoka. Hawa wanakula Pasaka huku wengine wanakufa upande wa pili. Ndio namna ya kutoka. Jina la Yesu libarikiwe. Lugha nayoongea mnaielewa vizuri? Mnaelewa ninachoongea? Kuna watu wako tayari kurudi kwenye nafasi zao. Kuna watu wako tayari kurudi kwenye haki zao. Kuna watu wanasikia kudhamiria vizuri. Kuna watu wanaanza kusikia hasira fulani hivi, wanasema lazima nirudi kwenye nafasi yangu, nirudie urithi wangu kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaanza kunielewa ninachoongea. Inawezekana katika jina la Yesu. Mungu anaposema anatengeneza historia mpya baada ya Pasaka, ndivyo historia zinavyotengenezwa. Kwani wanafikiri Yesu wakati anatengeneza ile historia mpya ya kuzaa kanisa, pale msalabani palikuwa na mzaha? Hapakuwa na mzaha. Alikamata magonjwa akasurubisha. Alikamata dhambi akasurubisha. Alikamata torati akasurubisha. Alikamata yule jamaa wa kale ameturudishaga nyuma akasurubisha. Na mnajua kusurubisha maana yake? Hivi kusurubisha ni raha? Kusurubiwa ni raha? Haleluya. Akasurubisha, ndipo historia ibadilike. Alikamata mauti akanyang'anya nguvu zote. Mauti ikakosa nguvu zote. Kwa lugha nyingine tunasema mauti ikafa, haitaishi milele. Haleluya. Ndipo akafufuka. Asingeweza kufufuka na mauti bado iko, si nitumie iko hai, maana sasa maiti kuita hai nalo ni neno linakosa, ni lugha inakataa. Haleluya. Asingefufuka wakati mauti bado ina uwezo, isingemkubalia kufufuka. Ilifanyika vita, mauti ikamalizwa nguvu zake zote, mauti ikapoteza uwezo wote, ndio maana alifufuka. Asingefufuka. Alifufuka baada ya mauti kushindwa. Na si kwamba ilishindwa kwa kupenda, ilishindwa hata bila kupenda, haina nguvu tena. Ilishindwa kwa maana ya kushindwa, sio kwamba iliachia kwa kutaka. Mauti haikutaka kumwachia Yesu. Mauti ilishindwa ikamwachia. Narudia, mauti haikumwachia Yesu kwa kutaka. Mauti ilishindwa. Dhambi ilishindwa. Yaani dhambi haikuangamizwa kwa kutaka. Dhambi ilishindwa. Na mimi nataka Roho Mtakatifu atupe ufunuo kila mmoja wa kuyaona maisha yake. Roho wa Mungu atupe ufunuo kila mmoja kuiona hii huduma. Haleluya, haleluya. Ili sasa wote tuweze kuingia kwenye kampeni ya kuua majitu. Sema kuua majitu. Kwa nini nimetumia muda mrefu kueleza majitu yalikotoka? Kwa sababu nilitaka ujue majitu ni mashetani. Ndio maana nimeeleza hiyo historia yote na hayo maandiko yote nimekusomea. Nitaka nikutazamishe majitu sio marafiki, majitu ni mashetani. Majitu si ya kuishi nayo. Majitu ni mashetani. Haleluya. Wazee wa imani. Na mimi nasema, namalizia, Hapa watokee kina Kalebu kwa jina la Yesu. Kina Kalebu waibuke, wanaosema hayo majitu yatakuwa chakula. Usijali ni wa kike au ni wa kiume, wewe ukiitwa Kalebu kwa leo hamna shida. Haleluya, haleluya. Leo kubali tuwe Kalebu, uwe majitu. Jina la Yesu libarikiwe. Uwe Kalebu. Kina Yoshua wanaosema twende mara tukatamalaki, kwa sababu Bwana kama alitufurahia ile nchi tunachukua. Msiwaogope katika jina la Yesu. Maisha yako yana thamani mbele za Mungu. Maisha ya kanisa yana thamani mbele za Mungu. Hayawezi kwa maisha ambayo ni dhaifu hivyo. Tusimame. Naomba waimbaji mtusaidie, mtuongoze hapa kidogo. Okay. Mfalme wa Bashani na kitanda chake tumeshakielezea, na nchi hiyo tuliitwaa ikawa miliki yetu. Mstari wa 12. Na nchi hiyo tuliitwaa, sema tunaitwaa. Zamu hii unatwaa nchi yako kwa jina la Yesu kabisa. Dhamira kutwaa nchi yako, dhamira kutwaa nafasi yako, dhamira kutwaa haki zako. Musa anawaambia Wanaisraeli, hiyo nchi tuliitwaa ikawa miliki yetu wakati huo. Tena Aroeri iliyo kwenye bonde la Arnon na nusu ya nchi ya milima ya Gileadi na miji yote ilikuwamo niliwapa Wareubeni na Wagadi, na nchi ya Gileadi iliyobaki na Bashani yote, ambayo jina lake lingine ni nchi ya majitu, na Bashani yote, maana huo ufalme wa Ogu niliwapa nusu ya kabila ya Manase, nchi yote ya Argobu, nayo ndiyo Bashani yote, na nchi hii yaitwa nchi ya Warefai au nchi ya majitu. Nikaitwaa, halafu nikawapa nusu ya kabila ya Manase katika jina la Yesu. Karibu. Tunaweza kuanza kuingia kwenye maombi.
Unapoingia kwenye maombi, tambua maeneo unayohitaji kushughulika nayo katika jina la Yesu. Kila nguvu ambayo inasimama mbele yako, hilo ni kitu. Kila mwanadamu anayesimama mbele yako, naye ni kitu pia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja katika uwepo wako, tunaliita jina lako Mfalme wa Falme. Asante kwa sababu ya kazi ambayo umeifanya katikati yetu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kuondoa Pasaka ambaye alichinjwa na ukasema ya kwamba utakuwa ndio mwanzo wa nyakati kwetu katika jina la Yesu. Naomba niseme asante kwa sababu leo tumesema sio wale tena. Mimi nataka adui akafahamu ya kwamba sio wale tena katika jina la Yesu Kristo. Naomba nisimame nikisema kwamba kanisa hili ni kanisa ambalo Bwana alikusudia kuishi na kutembea katika mamlaka katika jina la Yesu Kristo na Mungu aliye hai. Asante kwa sababu neema yako ambayo umeweka juu ya kanisa hili na juu ya kazi yako inayotendwa mahali hapa, Baba, katika jina la Yesu. Baba, yaliinuka majitu kwa sura zao na kwa namna zao na kwa nguvu zao na kwa mikakati yao, lakini Baba Mtakatifu, tumekuwa tukikuona ukiangusha moja baada ya nyingine, moja baada ya mwingine, katika jina la Yesu. Tumekuwa tukikuona Bwana ukiharibu kila kusudio moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Bwana, tumekuwa tukikuona Bwana ukiturithisha na kutumilikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Na sasa leo tunasimama Bwana kwa sababu yako masalia, kwa sababu yako mabaki, kwa sababu neno lako limesema Ogu akawa aliyebaki katika Warefai, katika nchi ya Warefai iliyokuwa ni Bashani. Baba, katika jina la Yesu, Baba, umemalizia Ogu kwa mkono wa Musa ya jeshi la Israeli. Leo tunasimama Bwana kumalizia waliobaki, kumalizia kila jitu lobaki katika jina la Yesu, kuharibu kila kitu baki, kuharibu kila mwili wa kila baki, tunakabili ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.